Labda moja tu ambalo nilitaka niseme, baba mchungaji, kumesemwa kitu hapa kuwa, na amekisema vizuri sana Mwalimu Gilbert, kwamba kama kitu nacho thamani yake huwezi kuiona, utaiona tu siku imeondoka. Na kuna thamani nyingine, au hicho kitu kikiondoka, gharama ya kukirudisha ni kubwa sana, na inawezekana wewe usikirudishe wakakirudisha wajukuu zako. Na kwa hiyo shika sana ulicho nacho. Jana tulikuwa na dunia ilikuwa inaadhimisha kitu kinachoitwa siku ya amani duniani. Umoja wa Mataifa walikuwa na shughuli hiyo, na mataifa mbalimbali yalikuwa yanaadhimisha, na mimi nilipata bahati ya kwenda kuwa mgeni wa heshima kumwakilisha makamu wa rais kwenye shughuli hiyo, ambapo jukwaa la maridhiano na amani Tanzania walifanya pale Karimjee. Moja ya ujumbe niliyokuwa ninaulinganisha sana na alichokuwa nahubiri hapa mtumishi wa Mungu Gilbert ni amani. Na akasema kuna mahali wanataka kuhubiri inabidi waachane Biblia, na kuna mahali ili muweze kuhubiri neno la Mungu lazima mtengeneze Zoom, hamwezi kukutana. Kwa nini? Kwa sababu katikati yenu hamjui adui ni nani, nani mtu mwema. Na dhambi hapa duniani iliingia kwa kitu kimoja tu, wala si vitu vingine, uongo. Yaani neno hili likageuzwa hivi, lilivyogeuzwa hivi watu wakapigana. Sasa mimi fungu hilo nimebeba, tulinde amani yetu, tuiombee nchi yetu. Tuko hapa kwa sababu kuna utulivu kwenye nchi yetu. Kienda kila mahali wageni wanakuja. Moja ya faida tulionayo, achia faida za kijiografia, faida kubwa Tanzania ambayo tunayo ni amani, amani ambayo Mungu ametupa. Tutakuwa watu wa ajabu sana tukivuruga amani hiyo kwa sababu tu ya mitizamo yetu ya hapa na pale, kwa sababu ya kutofautiana mawazo. Kwa hiyo ningetamani nishiriki hiyo semina, lakini bahati mbaya kama mnavyojua sitaweza kwa sababu hizo. Kutakuwa na ratiba nyingine nyingi, lakini natamani wakati mnashiriki hizo semina twende tukamsikilize mtumishi wa Mungu, tujifunze. Lakini shika sana ulicho nacho. Una kazi ndogo, shika sana. Una kazi kubwa, shika sana. Una mtaji mdogo sana, ushike sana. Kila mtu ashike sana alicho nacho. Na kama taifa tushike sana amani yetu, tuombee viongozi wetu, tumuombee rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Jamani, mimi natembea nchi hii, hakuna mahali ambako hakutimki vumbi kwa maendeleo. Na sasa hivi nchi yetu, ngoja niwaeleze wana AIC, hatubishani tena maendeleo. Hata sisi wanasiasa hakuna mtu anasema hamjafanya, hiyo biashara imeshaisha. Tumehama kwenye kuzungumza mtu. Kwanza yule mweusi mno, ndio tulikohamia. Lakini kwa habari ya maendeleo tunamshukuru Mungu kwamba nchi yetu tumepiga hatua, tunapimwa na dunia, World Bank wakija wakitupima, tumetoka chini sana, tuko juu sana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu. Nisije nikaharibu mafungu mengine niliyoshika. Mungu awabariki, asanteni sana.